Na habari hiyo tunaambia changamoto ya uhaba wa madawati kwenye shule mbalimbali nchini imegeuka kuwa fursa kwa vijana kwa kutoa ajira kwa vijana walio kwenye mpango, wasio kwenye mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa, yani MEMKWA, ambapo kikundi cha vijana kutoka mji mdogo wa Mbalizi, halmashauri ya wilaya Mbeya, wamepata tenda ya kutengeneza madawati zaidi ya 5,000 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Taarifa ya Rosi Chapia basi ndiyo inafafanua zaidi.
Oran Njeza ni mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini. Amesema ikiwa ni agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutengeneza madawati na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha asilimia 30 ya shughuli za maendeleo wapewe vijana wa eneo husika, wamewapa vijana hao ambao wapo kwenye mpango wa serikali wa kutoa elimu ya msingi kwa waliokosa, ambapo wameunda kikundi chao na kukiita Caritas na kujifunza ufundi wa aina mbalimbali na hivyo kukidhi sifa na vigezo vya kupewa kazi ya kutengeneza madawati zaidi ya 5,000 kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Hii changamoto tumeigeuza kuwa fursa. Wale vijana tuliohamasisha kuunda vikundi ndio hawa leo wamepewa tenda ya kutengeneza madawati ya zaidi ya milioni 200. Lakini na hiyo imewapa nafasi ya kupata na tenda kwenye halmashauri zingine ambao mpaka leo wanatenda karibu ya nusu bilioni. Tunachowakazania sasa hivi ni ubora wa kazi yao.
Lakini kwa sasa hivi tayari wameshatengeneza madawati 1,350, na mwisho wa mwezi huu kwa maana ya tarehe 30 watakuwa wamemaliza kazi yote ya kutengeneza madawati 5,600.
Vijana hao wanamshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa agizo hilo ambalo limewapa ajira, lakini pia wakaomba kusaidiwa vitendea kazi wakidai kuwa vilivyopo ni vichache.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi, kwa sababu imetusaidia sana vijana, imetuondolea umaskini mdogo mdogo.
Kwa siku vile vile tuna uwezo wa kutoa madawati mpaka 500 kwa siku moja, na tungelikuwa na vifaa vingi zaidi tulikuwa tunaweza tukatoa hata madawati 800.
Betty Mlaki ni afisa elimu ya msingi halmashauri ya wilaya ya Mbeya, anatoa onyo kwa shule ambazo zitashindwa kusimamia vyema madawati hayo na kuharibika mapema.
Tumeweka mikakati kwamba kila mwalimu na mwanafunzi ambaye dawati litaharibika chini ya usimamizi watakarabati ama madawati, ikiwezekana hata kwa hela zao.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.